Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa DDAY TV. Kwa majina naitwa Omar Shehoza. Leo hii tupo na al-akhi, mtu wa fani, Bin Suyutwii, tulivyomzoea tunamuita Bin Suyutwii. Tutapata kujua mengi yanayomhusu yeye na tasnia yake kwa ujumla. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh, za masiku mengi?
Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri mpaka hapa tumeonana tena, na inshallah Allah tuwafikishe tuzidi kuendeleza udugu wetu.
Ndio, ndio. Watazamaji wetu wangependa kukufahamu wewe upo katika miongoni mwa fani gani? Maana tunakuona katika baadhi ya sekta nyingi nyingi, wewe upo katika miongoni mwa fani gani?
Sawa sawa. Kikweli fani nilizojaliwa na Mwenyezi Mungu ni nyingi, lakini kwa mifumo hii ya kidini na mifumo hii ya huku kwa upande wetu wa kasaida, ni msanii wa kasaida, naimba kasaida japo sijatoa kasida hata moja, lakini uwezo wa kutunga kasida ninao, uwezo wa kuweka sauti ninao, na vile vile si haba, si kuanzia huku, ila kwenye madaris tunaimba, tunaghani, tunafanya kila hali inayostahiki kufanywa ili kufanya madihi Muhammad.
Ndio, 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 ndio. Tunategemea lini wewe kuingia studio na kutoa kaswida?
Inshallah hilo ni lengo kuu ambalo lipo na sijajiwekea manani kwamba moja kwa moja nitaingia nitanania, ila nataka kuanza tu kuwasukuma vijana waanze kupata kile ambacho wanastahili kupata.
Ndio,
Mimi niwe kama mgongo wao, mimi niwe kama kioo chao, japokuwa sitoi, lakini nitatoa, ila kama kutoa kwangu ni kuwapa sapoti, lakini niwatayarishe vijana ambao waweze kuperform na kuendeleza majambo ya kikaswaida na wapate mafanikio kupitia hiyo kasida.
ndio. Kumekuwa na crew nyingi zinaanzishwa. Hivi unaweza kutuambia kwamba hii ni moja kati ya kukua kwa tasnia ya kaswida?
Kuunda crew nyingi inaweza ikawa namna moja ama nyingine, inaweza ikawa ukuaji wa kasaida, ama namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni uharibifu wa tasnia ya kasaida.
Ndio, ndio,
Bimaana kila kitu kuna faida na hasara. Crew, kuna mtu anaweza akaunda crew akawa na nia ya dhati ya kuibua vijana na kuendeleza mbele Uislamu, lakini kuna mtu anaweza akaunda crew kwa manufaa binafsi. Yaani mtu anaunda crew kwa ajili ya kupatia riski yeye, bimaana ataweka mfumo wa kiingilio, ataweka tours zile za kwenda na kujifunza na kadhalika na mengineyo, labda kuna shughuli twendeni, lakini vyote anafanya hivyo kwa ajili ya manufaa ya kwake binafsi.
ndio, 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 ndio,
Sawa eh? Sasa kama manufaa ile ya selfish, yani mtu binafsi ana ubinafsi wake, hiyo inaharibu tasnia ya kaswida, kwa sababu watu wanapoanza ni wachanga. Siku zote unapomwanzisha mtu kitu alafu ukaja wewe au kifanyi kwa ufanisi, jua unamwanzishia anakwenda akiharibu, wewe dhima unayo.
ndio,
Sawa. Kwa hiyo wale ambao wanaanzishiwa wanakwenda hali ikija kuyumba, basi wao wanakata tamaa na waharibu wenzao kisaikolojia kwamba mbona sisi tulianza hivi au fulani walianza hivi, lakini wameyumba chali, sasa hivi hawapo, hawasikiki, hawafanyi kazi, haionekani kama kasaida hawatungi. Sawa eh? Utakuta crew mtu anatunga kasaida mwenyewe. Sawa eh? Ehe, wale waliokuwa nao anawasaidia, hawasaidii. Kwa hiyo hapo utakuta kila mtu anajinufaisha kwa yeye, ndio crew zinafanyaje, zinakuwa hazina maana. Sawa eh? Maana yake hazina maana, bimaana kwamba kuna uharibifu wa ubinafsi.
ndio,
Lakini crew inakuwa na faida, bimaana kwamba wewe mwenyewe sawa unafani unaimba, sawa eh? Lakini jua unapoanzisha kitu kuna watu wanataka msaada kupitia wewe ambao ulianza. Basi kama unakuwa hivyo unataka faida, basi unaendeleza vizuri, mikakati inaenda vizuri eh. Kasida wewe umetunga moja, umeimba moja, basi na wao wape moja moja. Sawa eh? Wewe umeimba mbili au umekamilisha albamu yako, na wewe jitahidi wale wakamilisha albamu yao. Sawa eh? Ili mradi nao wajione na wanazidi kuendelea vizuri sana.
Naam.
Al-akhi, tumekuelewa vizuri sana. Kuna crew ambazo zinazokuja kwa kasi, zipo nyingi ambazo zinazokuja kwa kasi, lakini miongoni mwa hizo crew ukiangalia ni Mtasha Crew, Funny Crew na nyingine Big Family. Unazielezaje hizi crew ukianza na Mtasha Crew, Funny Crew na Big Family?
Kiufupi tu niseme nianze na hiyo Mtasha Crew. Mtasha Crew ni crew ambao unaijua.
Ndio,
Ujuaji kwa Mtasha Crew, kwanza hiyo Mtasha peke yake ni mtu ambaye ndio imeanzishwa hiyo Mtasha Crew.
ndio, ndio,
Watu walikaa wakapendekeza ianzishwe Mtasha Crew.
ndio,
Na Mtasha Crew imeanzishwa baada ya migogoro ya hapa na pale. Kama unavyoona madrasa, utakuta madrasa leo inaanzishwa hapa, kesho mwalimu huyu akiwa na mgogoro na mwalimu huyu, basi watu wanatoka, mwalimu huyu atatoka na wanafunzi hawa, ataenda kwenye madaris nyingine, ataanzisha madarisi ya kwake naye ana wanafunzi wake.
ndio, ndio, ndio,
Na huku wale mwalimu huyu alobaki pale, sio kama wote watatoka, atabaki nao japo wachache, ila wale waliobaki pale watavumilia tu, bwana mwalimu atufundishe tu alifi hivi hivi, lakini wale mwana wenzao kwenye sahafu inakwenda inauma, mwisho wa siku nao wanafanyaje? Wanakimbia kama hujajiongoza, sawa, au haujajua tatizo lako. Kwa hiyo Mtasha Crew naijua vizuri. Kikubwa tu kuwaombea dua, wajitahidi wasikate tamaa, na wawe katika toa ya Mwenyezi Mungu, watafanikiwa, kwa sababu hakuna kitu chochote bila kumtegemea Mwenyezi Mungu.
ndio,
Kama ni yatawakkal Allah fa huwa hasbu, basi watu wamtegemee Mwenyezi Mungu watafika.
naam,
Hizi crew Mtasha ikimtegemea Mwenyezi Mungu, na nina imani itafika mbali, kwa sababu ina viongozi mahiri, wapo vijana wanajituma na kadhalika.
ndio, ndio,
Dharau haipatikani penye makuzi, panafanyika makuzi, penye ukweli mtu anaambiwa ukweli, basi majambo yanafanyaje, yanakwenda. Na lillahi alhamdu, wameanza kuperform kwenye tamasha la City Mall pale. Alhamdulillah, jambo limeonekana, japo kwa macho ya watu kuna mtu anaweza akasema ah, wamefanya nini? Kasida zenyewe si za kawaida tu za harusi, za kawaida, au wameimba hivi. Kwa sababu gani? Chuki yake binafsi au chuki zao binafsi, au mtu labda anaona ile kwa nini? Sababu ukitaka mafanikio usimwangalie nani kasema nini, nani kafanya nini.
ndio,
Ehe, na usimwangalie wa juu, wewe mwangalie wa chini yako. Kile walichokiimba pale au walichokifanya pale, na wanachokifanya sasa hivi, Mtasha Crew, kwamba kuna watu hawawezi hata kufanya hata theluthi, lakini kuna watu wameshavuka pale. Kwa hiyo kikubwa wasiangalie walipovuka wale, sawa? Kikubwa waangalie walipotoka wao na walowaacha wao, ndio mafanikio yanakuja. Lakini ukitaka kumwangalia wa juu, basi watafeli. Na Big Family vile vile, usia wangu tu ni wajitahidi, watafika mbali. Hizi crew zinapaswa ziwe na chati nzuri. Kwa sababu gani? Hata kawaida kuzisikiliza, unapata morali, yani morali bimaana kwamba ile dhauku unaipata kwamba si mtu fulani anaimba, sawa?
ndio,
Si kuwa na fulani fulani basi ndio ukakaza kwenye hiyo fulani tu, wenzio asifanye kitu fulani. Hapana, kuwa na kitu uwatengeneze watu, sawa?
ndio,
Leo hii tunapata muhali, mfano mfupi, hata BAKWATA kuna mashehe wakubwa wapo vizuri, lakini ukiangalia kuna uongozi wa sasa hivi utakuta katibu wa mtaa wa kata, katibu wa kata au ni vijana.
ndio.
Sadati sadati
Do.
ya ruha ruhi wa ruhan likulli aman, likulli
Do, do. Mashallah, nadhani umepata kumsikia. Yaani inatia furaha, inatia raha katika moyo wa mtu anayesikiliza. Kwa kumalizia, Bin Suyutwii, mtu akihitaji kukupata wewe atakupata katika sehemu gani ama katika social media unapatikanaje?
Kwa social media natumia sana Facebook.
Ndio.
Facebook na WhatsApp kwa sababu mitandao ambayo inaniumiza kichwa siiwezi.
Ndio.
Mtandao ambao Facebook na WhatsApp kwangu mimi ndio rahisi.
Ndio.
Facebook natumia jina la El Muhibba bin Suyutwii.
Ndio.
El Muhibba bin Suyutwii.
Bin Suyutwii.
Kwa hiyo ukitafuta pale utanipata, utaniomba urafiki, nitakukubalia, lakini urafiki wenyewe uwe mzuri. Ukiwa rafiki mbaya, wallahi sitakukubalia, kwa sababu kila kitu kina wenyewe. Na kila kitu kina nyenzo zake. Sasa nikishakuona mtu mwenyewe sio, basi nitakuacha. Kwa hiyo unapokuja uje na tahadhari. Hata Mwenyezi Mungu ashasema kwenye Qur'ani, khudhi hidakum, chukueni tahadhari zenu. Kwa hiyo tunachukua tahadhari. Sio unamkubalia mtu rafiki alafu yeye anapokufika kukufika usije ukamlaumu mtu.
Ndio.
Vile vile namba yangu ambayo natumia ya message kwa kupiga na WhatsApp pia ni 0787 96 37 19. 0787 96 37 19.
Mashallah, ukihitaji kumpata Almuhibba bin Suyutwii bila shaka utampata kupitia social media na namba yake ambayo itakayopita hapo chini.
Naam.
Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho ndani ya kipindi hichi cha On the Board Live, Omar Shehoza. Nikutakie siku njema, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya DDAY TV, na pia tunapatikana katika all social media. Tunapatikana Twitter DDAY TV TZ, tunapatikana Instagram, Facebook, na tukihitaji katika WhatsApp tunapatikana kwa namba 0687 320 151. Shukran sana.